Alipelekwa soba, sasa amerudi hapa, ameenda kukunywa sijui dawa, akaja hapa akanywa na pombe kali. Matokeo yake ndo haya hapa, ameanza kutapika damu. Ametapika damu nadhani ni ya kutosha, maana karibia jagi 4. Amekinga damu na mikono imeshindikana, mpaka imfikia mahali anasema jamani, mimi nakufa.
Ndio, kwa majina naitwa Mutu Marijani, nafanya shughuli zangu hapa stendi, ni kiongozi wa vijana wa Kiboa hapa stendi. Hapa stendi bana, changamoto iliyokuwepo hapa stendi, kuna mateja wengi. Sasa hawa mateja wanakwenda kumeza dawa kule Mount Meru methadone. Wakitoka kule Mount Meru, wengine wakija hapa wanakunywa pombe za kupima. Hiyo inakuwa ni changamoto. Sasa vibanda vingi vya meza nyingi za stendi wanazuga maji, wanauza maji na soda, lakini wanauza hadi piwa. Mimi mwenyewe nimeshakamata piwa hapa ya kutosha na mwaga kila kukicha. Sasa sisi kama tunafanya shughuli zetu hapa stendi, ombi letu kwa serikali kuwe na task force ifuatilie hao watu wanaouza vibanda vya stendi, kwa sababu naamini kwamba muuza pombe wote anatakiwa awe na leseni. Hizi pombe zinaharibu vijana, na sio pombe useme labda ni konyagi, ni piwa. Piwa ni nyingi sana hapa stendi. Sasa kila siku tunamwaga, lakini watu wanaleta, hakuna action yote inayochukuliwa. Wengine wameshapelekwa hadi polisi, wanapelekwa mahakamani, wanatoka. Kwa hiyo nafikiri kunatakiwa kuwe tu na task force maalum ya kudili na hawa wauza piwa stendi. Kwa mtindo huu hawa vijana watakuwa wanapotea kila kukicha, kwa sababu wakitoka kumeza methadone kule, wakija hapa wanakunywa piwa. Kama huyu leo amekuja, ametoka kumeza methadone, amekuja hapa akakatia, katapika damu hapa, unaweza ukasema ni maini anayatema, yani ametapika tuseme maini. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa sana, nguvu kazi ya taifa inapotea.
Baba anafahamika kwa jina la nani na miaka mingapi?
Anaitwa Abdalla, ukikadiria miaka yake inaweza ikawa ni kwenye 26 27.
Alikuwa anafanya kazi gani hapa?
Huyo ni mpiga debe tu, sarange sarange wanaitwa hapa stendi.
Kwa majina yangu naitwa Nurdini, mfanyabiashara wa stendi, pia ni agent wa Shabiby, msaidizi. Yaani kwa mapigo kama ya hapa stendi, pigo kama hilo, nafikiri mimi tangu nije ni tukio langu la kwanza. Lakini ukiangalia 90% ya vijana ambao ni miaka 25 kushuka chini ni vijana ambao yani wanalewa pombe asubuhi tu tayari wameshalewa. Kwa hiyo wanatumia madawa ambao kabisa wanajua kabisa ni hatari, lakini unakuta mwisho wa siku wanafanya biashara ambazo ni za haramu, ndo kama hizo ambazo zinakuja kuwaingiza kwenye matatizo kama hayo. Kwa hiyo yani hii ni changamoto. Kama ingekuwa kuna uwezo wa sehemu ambao wanaweza kutusemea, jambo la kwanza kabisa pombe. Pombe ikishaondoka hapa stendi, matukio kama hayo huwezi kuyaona. Lakini sasa unakuta kuna watu tayari wana nguvu, wana mabavu, kila mtu huwezi kumzuia mtu, ni kama ni soko huria. Tunaweza.
Kwa jina naitwa Hassan Bonga, nafanya kazi maeneo ya hapa stendi kubwa. Jambo kubwa, hao vijana madawa ya kulevya ndio yamewaathiri. Wanakunywa madawa ya kulevya alafu chakula kinakuwa cha shida. Kwa hiyo kikubwa tu serikali iangalie namna ya kuwadhibiti, maana inasemekana huyu kijana alikuwa soba. Alipelekwa soba, sasa amerudi hapa, ameenda kukunywa sijui dawa, akaja hapa akanywa na pombe kali. Matokeo yake ndo haya hapa, ameanza kutapika damu. Ametapika damu nadhani ni ya kutosha, maana karibia jagi 4. Amekinga damu na mikono imeshindikana, mpaka imfikia mahali anasema jamani, mimi nakufa, mimi nakufa. Na kweli baada ya muda jamaa yetu akawa ametutoka hapa.
Baba anaitwa nani? Alikuwa anafanya kazi gani hapa?
Hapa kazi yake kubwa ilikuwa haieleweki, mara kubeba mizigo, mara kutafuta abiria, lakini tunavyomfahamu sisi anaitwa Abdalla.
Miaka mingapi? Anaishi wapi?
Anaishi Ngarenaro, lakini na wazazi wake wako Matejo.
Hamna anayejua kwamba alikuwa anaumwa au vipi, kwa sababu mimi kitendo cha kukutana naye hapo ameniambia kwamba bro, mudi natapika, ndo akakaa kwenye msingi akatapika, ndo akalala moja kwa moja,
Kwa kitendo cha kutapika tu ndio
biashara ikaisha. Amekaa kwenye msingi hapo akatapika, kalala chali moja kwa moja.
kuna tahadhari yote ambayo wanachukua vijana wapiga debe kwa sababu matumizi pia madawa pia.
Hiyo pia ni funzo kwa wengine. Kwanza hawali, mambo ni mengi wanaotumia. Kwa hiyo cha muhimu Mwenye macho ambiwi tazama, ameona kilichotokea.
Ni jamaa anafahamika jina lake anaitwa nani?
Dula Abdalla
Na ni mtu wa wapi?
Matejo.
Ana kama umri gani?
Mtu hujitambui, angalia kama hujitambui wewe mwenyewe utatambulishwa na matumizi mabaya ambayo unayoyatumia, kwa sababu hamna wasemaji, hamna mtu anaweza akakemea. Mtu akionekana anakemea basi anaonekana mbaya. Umeshanielewa? Kwa vitu kama hivyo ndio maana vijana wengi unawaona hapa hivi saa hizi ni saa 5, lakini mtu unakuta tayari akili yake tayari imeshabadilika, ameshalewa, hata ukimsemesha akili yake sio tena. Kwa yani issue ya pombe, mimi ningeomba tu kama kuna uwezekano ili jambo liondoke kwenye stendi yetu, ili vijana kama hao watafute riziki zao ili wawapelekee familia zao.
Labda kilichotokea huyo kijana ni nini hasa?
Nafikiri yeye alikuja tu hivi, alitokea huko alikotokea, alitoka maeneo ya Mount Meru huko, wenzake wanavyodai kwamba asubuhi alihudhuria kwenye kumeza dawa, lakini alivyofika tu hapa maeneo hayo kuna sehemu kuna damu hapo, alidondoka hapo hivi akaanza kutapika. Ni mtu ambaye alikuwa anatapika kama mtu ambaye anatapika chakula, lakini alikuwa anatapika damu. Akatapika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Na labda alikuwa anaumwa ama
Hamna anayejua kwamba alikuwa anaumwa au vipi, kwa sababu mimi kitendo cha kukutana naye hapo ameniambia kwamba bro Mudi natapika, ndio akakaa kwenye msingi akatapika, ndio akalala moja kwa moja,
kwa kitendo cha kutapika tu ndio.
biashara ikaisha. Amekaa kwenye msingi hapo akatapika, kalala chali moja kwa moja.
Kuna tahadhari yote ambayo wanachukua vijana wapiga debe kwa sababu matumizi pia madawa pia ni
Hiyo pia ni funzo kwa wengine. Kwanza hawali, mambo ni mengi wanaotumia. Kwa hiyo cha muhimu, mwenye macho ambiwi tazama, ameona kilichotokea.
Ni jamaa anafahamika jina lake anaitwa nani?
Dula Abdalla
Na ni mtu wa wapi?
Matejo.
Ana kama umri gani?
Mtu hujitambui, angalia kama hujitambui wewe mwenyewe utatambulishwa na matumizi mabaya ambayo unayoyatumia, kwa sababu hamna wasemaji, hamna mtu anaweza akakemea. Mtu akionekana anakemea basi anaonekana mbaya. Umeshanielewa? Kwa vitu kama hivyo ndio maana vijana wengi unawaona hapa hivi saa hizi ni saa 5, lakini mtu unakuta tayari akili yake tayari imeshabadilika, ameshalewa, hata ukimsemesha akili yake sio tena. Kwa yani issue ya pombe, mimi ningeomba tu kama kuna uwezekano ili jambo liondoke kwenye stendi yetu, ili vijana kama hao watafute riziki zao ili wawapelekee familia zao.
Labda kilichotokea huyo kijana ni nini hasa?
Nafikiri yeye alikuja tu hivi, alitokea huko alikotokea, alitoka maeneo ya Mount Meru huko, wenzake wanavyodai kwamba asubuhi alihudhuria kwenye kumeza dawa, lakini alivyofika tu hapa maeneo hayo kuna sehemu kuna damu hapo, alidondoka hapo hivi akaanza kutapika. Ni mtu ambaye alikuwa anatapika kama mtu ambaye anatapika chakula, lakini alikuwa anatapika damu. Akatapika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kawa anaambia baadhi ya watu hapa hivi, jamani, mimi nafariki.